Usisahau kusubscribe, kulike na kushare Costa TV ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.
Kuna taarifa kwa kweli imeingia tu hii tarehe 19 Jumatatu hii, na ni taarifa imestua, na ndio kwa maana nikatania kwamba ule msemo wa kwamba hatuchezi ng'oo sio kwamba msemo wa kawaida unamaanisha. Inaonyesha Yanga juzi tu tena wakiwa nadhani timu yao wanaisafirisha kwenda Tanga tarehe 16 kuna kitu wamekipeleka FIFA na kinahusiana na mechi ya Yanga na Simba. Hatufahamu wana kitu gani, lakini barua hii ya leo ina majibu tu ya kusema tumepokea barua yenu kuhusiana na hilo swala ambalo ni rufaa, tunalipeleka tena kwenye mahakama yetu ya michezo ambayo ni CAS na ambayo sasa nimeshangaa hiyo barua ndefu kidogo inawahakikishia Yanga kufuata taratibu zao za FIFA na kupitia wanasheria wa pale FIFA, na vile vile kuna kanuni zitafuatwa, wasio na wasiwasi, haki itapaswa itendeke, na mwisho wa siku wanasema wanalipeleka CAS. Lakini wamegusia juu ni swala linalohusu mechi ya Simba na Yanga au Yanga na Simba. Sasa sisi wakisema hivi tunaamini ni mechi labda inayokuja tarehe 15. Hatudhani inazungumzia mechi ya tarehe 8 Machi, lakini kwa kuwa pale imegusia kwamba ni swala wanaomba lipitiwe tena, kuna kitu naona pale kinazungumzwa kama review. FIFA imezungumzia rufaa, lakini Yanga wamezungumzia kitu kama review. Review ni mapitio. Sasa mapitio yanaweza kuwa ni uamuzi uliopita na ambao ulihusisha mechi ya Simba na Yanga ya tarehe 8 Machi. Sasa kama ilihusisha tarehe 8 Machi na Yanga sasa hivi wametoa msimamo wa mechi nyingine iliyopangwa na bodi ya ligi, hatujajua klabu ya Yanga imesema nini. Na barua ya sasa hivi ni tofauti na barua za mwanzo zilizokuwa zinaenda kwa mawakili wa Yanga. Barua sasa hivi imeenda moja kwa moja kwa klabu ya Yanga. Kwa hiyo kwa kifupi ni hilo bwana, jambo hili halijesha hili, halijaisha hili. Wengine tulidhani limeisha, lipo kwenye mamlaka tena ya FIFA.
Lakini kama ambavyo umezungumza kwamba katika maelezo ambayo wameeleza FIFA kwamba watarejesha kasi. Sasa hapa kuna kuwa na mantiki gani? Kwa sababu Young Africans wametoka huko na mrejesho kwenye kamati za maadili za TFF.
Hicho ndio watu wote tunachojiuliza, likienda kasi walilokuwa nalo sana sana sisi wanasheria, na hata mimi nataka nipate muda nichunguze kwamba je, mtu anaweza akalirejesha swala tena pale kwa mfumo ambao sisi kwenye mahakama zetu tunazo, kwa sababu hata mwanzo niliwahi kuzungumzia kwamba unaweza ukakata rufaa au inaitwa appeal, au ukafanya mapitio ya jambo ambalo uliwahi kukataliwa na mamlaka hiyo hiyo, ukaomba wapitie tena, au ukafanya kitu kinaitwa revision. Sasa nataka nipitie mwenendo ule wa nina kabrasha langu lile la ile mahakama ya kasi. Nione vile vifungu vyake vipo karibu 70 hivi, nione kama wanaweza kumruhusu mtu kwa procedure zao asiyeridhika swala lake likapitiwa tena, kwa sababu niliwahi kuzungumza na baadhi ya wanasheria wa Yanga katika wale watano, mmoja akasikitika sana, akasema bwana, nyinyi mnazungumza mna comment, na hasa we bwana Komba ndio kabisa umeshindwa hata kutuheshimu sisi mawakili wenzio, unasema tumepigwa tu chini kwa point rahisi tu, lakini hujajua kwamba kuna mambo yalifanyika pale hayakuwa sawa. Kwa mfano akanigusia akasema haiwezekani itokee hoja ya sisi kuto kufuata mchakato alafu yule mwenyekiti au rais aisimamie tu hiyo na kuondoa mpaka kesi ya msingi. Sisi tulikuwa na kesi ya msingi pale, tulikuwa na ushahidi wetu, tulikuwa hata na hoja kwa nini hatujapita kwenye mchakato wa vyombo vya TFF. Kuna kanuni ambazo zinaminya hiyo haki.
Akagusia kwa mfano, wewe Bwana Komba umepitia ukaona kwamba bodi ya ligi unaweza kukatia rufaa, au umepitia hata ile kamati ya rufaa kwenye mambo mengine ambapo imesemwa yenyewe ikishaamua huwezi kwenda hata popote. Sasa hivyo vitu tulitaka tukavieleze vizuri pale CAS itoe maelekezo ya kurekebisha kanuni zetu hapa ambazo nyingi sana zinanyima haki. Hiyo fursa haikutolewa, ikaondolewa tu, yani badala ya kufanya tu uamuzi wa mapingamizi kwamba mmepigwa chini kwenye mapingamizi, then ingesema mazuio tumewanyima, lakini ngoja tusikilize kesi yenu ya msingi. Lakini kwenye hoja tu hiyo ya zuio na nini ikanyofolewa mpaka kesi ya msingi. Sasa mimi nadhani Yanga wameomba mapitio, kesi yao ya msingi tena iangaliwe, lakini huwezi kujua, pengine sasa hivi wamezungumzia na hatua ambazo bodi ya ligi tena imeendelea kuzifanya, hatujui. Lakini nakumbuka tu kwamba kuna mmoja wa mawakili wale watano ambao walikuwa wananyamaza, lakini aliamua kunipigia simu na kunieleza kwamba bado hawakuridhika na uamuzi wa CAS. Sasa inawezekana huko kuto kuridhika na pengine mwenendo au procedure ya CAS inaruhusu mtu kurudi tena na kuomba maamuzi yapitiwe. Issue tu kwamba mbona hawajapeleka CAS moja kwa moja wakaamua kupeleka kwenye vitengo vya sheria vya FIFA, kwa sababu sasa waliamua kupeleka FIFA, na FIFA kama kawaida, ukiwa na mgogoro, kesi yoyote ina chombo. Kwa hiyo wao wamesema nairudisha CAS. Kwa hiyo kwa kifupi, Bwana Mwandike na wasikilizaji wa Wapo Radio, habari ndio hizo za motomoto kabisa. Wakati huo tukiendelea wengine kuchambua kwa kina, tujue ni nini kitakuwa kinaendelea huko.
Lakini kubwa, FIFA wamepokea barua na wameahidi kutoa ushirikiano.
Hii yes, kikubwa, na hiyo ndio habari sasa, hiyo ndio news kwamba kuna kesi nyingine ya Yanga FIFA na imepokelewa. FIFA wameipokea. Mimi issue yangu mara nyingi huwa nasema, je, swala limepokelewa na litafanyiwa uamuzi? Kwa hiyo swala ndio hilo ndugu yangu. Habari ndio hiyo.
Kwa hiyo hii haijaisha bado.
Sasa pale bwana haijaisha, kuna hatuchezi ng'o na ubaya ubwela wanakutana hapo.
Kwa jinsi ambavyo ulivyoangalia na unafahamu vizuri sheria, unadhani pia kutaweza kuahirishwa kwa idadi ya tarehe 15 ya mwezi ujao?
Kama kawaida wanasheria tukishafungua swala lolote huwa tunaomba swala lingine lisiendelee. Lazima kuwa wameomba tena zuio, lazima kuna hoja zingine kwamba wakati maombi haya ya review tunapoyapitia
Unawekewa
nani kuna mechi imepangwa, basi hiyo kwanza isimame. Sasa hivi zuio lao la litakuwa la mechi. Ngao wengine wanasheria wengine wameanza kuniambia kwani mtu ukiwa na review unaweza ukaomba zuio au revision? Mazuio unaomba kwenye swala la rufaa tu. Sasa hayo ndio mambo watu wanasheria tunaangalia. Alafu vile vile watu wanasema, mwingine anasema kwani review unaweza ukashinda? Mara nyingi mahakama huwa inaamua kukuonyesha haikukosea. Kwani review unaweza ukashinda? Yaani kuna wanasheria wengine mawakili wananiambia kwamba wakati mwingine wao kukuonyesha, mimi nikaambia inawezekana kwenye review kukawa na wasuluhishi pengine wawili watatu, au hata mwenyewe huyo muhusika akapitia akagundua kweli hakutenda haki kwa kuto kupitia shauri zima. Je, mwisho wa siku inakuwaje? Ilo uamuzi wa mwisho ndio huo, hatuwezi kanani tukauzungumzia, kwa sababu upande wa Simba na vyombo vingine kama vimehusishwa vitarudi kule kule. Mchakato wa ndani unatakiwa upitiwe hata kama una vikwazo.
Halo, habari?
Hello, nzuri.
Nawasiliana na Brothers Academy.
Ndiyo, tafadhali, karibu nikuhudumie.
Mimi nimefeli kidato cha nne na nimewasikia Brothers kwa muda mrefu. Je, waweza nisaidia?
Ndiyo.
Sisi ni Brothers Academy, wale mabingwa wa kufaulisha waliofeli kidato cha nne na cha sita, QT, A level kwa mwaka mmoja, kozi za lugha tunatoa.
Hostel zipo, tupo Dar es Salaam, karibuni nyote.